Lakini mabadiliko ya Zanzibar, kuisha azimio la Arusha, kutambua mchango wa sekta binafsi, umuhimu wa mitaji, kuwapatia fursa wananchi kushiriki uchumi kupitia masoko ya hisa, pia imekuwa ni sehemu ya tija kubwa. Tunasema hivyo kwa sababu duniani, kwanza Chama cha Mapinduzi kinaamini katika msingi wa ujamaa na kujitegemea. Wapo watu wengi wamekuwa wana wasiwasi, wana uhoji, wana maswali kwamba hivi sasa tuna itikadi yetu imejijenga kwenye msingi upi? Tumebadilisha itikadi? Hapana, itikadi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea. Na hili nimekuwa nalitolea ufafanuzi sana kwa watu ambao wanataka ufafanuzi. Tunasema ni ya ujamaa na kujitegemea kwa nini? Kwa sababu huo ndio msingi tunaouamini mpaka sasa. Wengine wanasema sasa, mbona mnaruhusu sekta binafsi kwenye ujamaa na kujitegemea, mnaruhusu watu wakubwa, watu wenye mitaji mikubwa kuwekeza, au Watanzania kuwa na ukwasi mkubwa? Ukwasi sio anasa. Ukwasi unatafutwa, ukwasi unahangaikiwa. Mtu kuwa na ukwasi kwa kufuata shughuli halali au kwa kufanya shughuli halali si dhambi. Kwa hiyo hilo la kusema ujamaa na kujitegemea ni watu kuwa na mawazo potofu. Na niseme dunia nzima mifumo yote inajiharmonize kupitia mifumo mingine, inajihuisha kupitia mifumo mingine. Wote ni mashahidi, kuna mataifa makubwa huko duniani. Miaka miwili hii Marekani wamekuwa na mapambano ya kuhangaika kuingiza huduma ya afya kwa wananchi wote. Wote tunajua wenzetu ni mabepari pase, ndio mfumo wanaofuata. Lakini pamoja na hiyo, unachukua mfumo huu ambao una sura zote za kijamaa wa huduma ya afya kwa watu wote, mfumo wa kijamaa. Lengo ni nini? Ili kuhuisha mfumo wako kufanya kazi na kuendelea kukubalika kwa umma. Lakini nani asiyejua China ni wajamaa kweli kweli? Lakini sasa hivi ndio wanaokwenda na spidi kubwa ya uchumi wa viwanda duniani. Nasema sasa kwa nini hivi? Unakopa mifumo, unaiingiza kwenye mfumo wako ili kuharmonize mfumo wako kuendelea kusurvive. Ukiwa static inakuwa rahisi kuvunjika, lakini ukiwa dynamic unakuwa stable, kwa sababu ukija upepo unalala, unainuka na safari inaendelea. Tangu mwaka 92 baada ya kurejea kwa mfumo wa vyama vingi, CCM imeendelea kuaminiwa na wananchi na kupewa dhamana ya kuunda serikali, kusimamia dola na kuongoza nchi. Na hii imeunganisha sasa kuwa na vipindi viwili, kipindi cha kwanza cha chama kimoja na kuja kwenye kipindi cha pili cha vyama vingi, na vipindi vyote viwili CCM kwa kuanza na TANU na baadaye kuungana na ACP kutengeneza CCM, imepewa dhamana katika kipindi chote kuongoza Tanzania. Hii ni kwa sababu CCM muda wote imekuwa ikijitathmini, ikiangalia matakwa ya wakati na kuweka mifumo ya kubadilika kutokana na wakati ili kuwahudumia wananchi kwa kiwango kikubwa. Niendelee kuwahakikishia, kesho tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Baada ya miaka 60 nchi hii inaendelea, na niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kiko imara, kiko timamu, kiko sawasawa kuhakikisha kinaendelea kujenga Tanzania imara kiuchumi, Tanzania imara kijamii, Tanzania imara kiusalama na kiulinzi, na Tanzania imara kihuduma na kimahusiano na mataifa mengine, kama ilivyokuwa kabla na kama ilivyo sasa na hata baada ya kutimiza miaka 60 kuelekea miaka.